Kama wao wana dua zao, mmoja asema ukiyasema maneno haya mara 4444 chochote unachokitaka utapata. Jamani, hayo maneno yenyewe yamewekwa katika tarika ya Tijania, yamewekwa na hao mashehe zao wa kisufi, sio kwamba ni hadithi ya bwana Mtume. Anayefundisha nyuradi ni Mtume. Hebu muogopeni Allah nyinyi masufi, mbona nyinyi sio waoga? Nyinyi kwa ndo mmeletwa mfundishe watu nyuradi na adhkari, nyinyi si Mtume sallallahu. Huo uradi wenyewe hatuuoni hadithi yote, alafu hiyo mara 4444 kaitaja nani? Alitakiwa ataje Mtume sallallahu alaihi wasallam, so shekhe wa tariqa. Alafu eti chochote. Hayo maneno pia yanafungamana na ilmu al-ghaibi, kwamba ukisema maneno haya Allah anakufanyia jambo lolote unalotaka. Haya ni maneno yatakiwa azungumze ambaye ateremshwa wahi. Wapi Mtume kasema? Masufi, mbona mna taabu nyinyi?
Ufahamu nao ni riziki. Kwani wewe umeelewaje?
Kama uelewa haufahamu riziki, hii riziki yenu ya haramu nyinyi. Kwa mtu akae mara 4444. Ndio maana mmelazimisha, au ndio maana mlazimika, mna matasbihi marefu mtu alivaa shingoni mpaka chini. Wana mara 4444 utadhibiti vipi? Kwa vidole. Ndio maana mna balaa nyinyi. Halafu mbona hatuoni madrasa zenu zina njaa, mwapita mkaomba misaada. Sasa si semeni tu 4444. Maradhi mashehe zenu waumwa na maradhi wapelekwa India, simseme mara 4000 kwa sababu umesema chochote wewe. Na chochote Kiswahili maana yake ni amu hiyo, au sio? Pana kitu cha vuka hapo, si mpaka uvue. Mbona nyie watu wenu kama vile mwafanyia sihiri, mmewaroga kiini macho. Hawa jamaa zenu hawaelewi nyinyi.